Pia wana Afrika Mashariki, ni ule wakati wa kukuletea zile habari zilizotikisa Tanzania kwa siku hii ya leo. Langu jina naitwa Martha Magawa na nitakusomea vichwa vya habari zile kubwa leo Tanzania kupitia website yetu ya www.eatv.tv, lakini pia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii ikiwemo Facebook na Twitter. Habari kuu leo ni kuhusiana na kesi ya Mbowe na wenzake. Kumbuka Mbowe na wenzake 13 wanakabiliwa na shitaka la kusababisha maandamano yasiyokuwa na kibali ambayo alipelekea kifo cha mwanafunzi Aquilina. Lakini pia Mbowe na mbunge wa Tarime mjini anaitwa Esther Matiko wako ndani kwa kukiuka sheria na masharti ya dhamana, ambapo mpaka hapo rufaa yao itakapokamilika ndipo kesi itasikilizwa tena upya Kisutu. Kwa hiyo kesi yao imepigwa kalenda mpaka hapo Januari 17. Lakini pia tukisalia upande wa wapinzani, leo ni vyama 10 vya upinzani nchini pia vimeungana katika kupinga ile sheria ya muswada wa vyama vya siasa, ambapo vyama hivyo kikiwemo ACT Wazalendo, Chadema, Chauma, NLD, CUF na vingine, ili kukamilisha ule umoja wa Ukawa. Vile vingine vyote vile vya Ukawa pia vimo kwenye listi hiyo. Lakini pia kuna story kutoka Ruvuma ambapo mwanamke mmoja kutoka wilayani Tunduru amejinyonga hadi kufa, ambapo ametoka ndani na kumwaga mumewe akikuwa akielekea kufagia uwanja. Ilikuwa ni muda wa saa 11 alfajiri. Kamanda wa polisi mkoa amethibitisha. Nini chanzo, nini kilichopelekea? Story nzima utaikuta www.eatv.tv. Lakini pia tukielekea katika upande wa michezo leo, tunajua pale katika dimba la Etihad zitakwenda kutikisika nyavu kati ya Liverpool na Manchester City, ambapo leo kocha Mwinyi Zahera ametabiri nani anakwenda kuwa nani. Lakini mbali na utabiri wa Mwinyi Zahera, pia mashabiki wengi wameonekana kuipa nafasi Liverpool, ukitazama kwamba Liverpool mpaka sasa haijapoteza mchezo wowote kunako ligi kuu ya England. Lakini pia usikose kusubscribe YouTube channel yetu ya East Africa TV na East Africa Radio, YouTube channel East Africa TV na East Africa Radio, lakini pia Facebook /@EATV /@EA Radio, Twitter EATV EA Radio. Langu jina naitwa Martha Magawa. Tukutane kesho panapo majaliwa.